Ikatoka katika kinywa cha mtu ambaye ana upungufu wa kiakili. Mimi nawaomba hata pengine tugeuze mada ya mjadala huu kwamba tusije tukachukua muda mwingi kumzungumzia mtu ambaye ana upungufu wa kiakili na ambaye huenda akipelekwa katika hospitali ya kiakili atalazwa kwa kipindi kisichopungua miaka 2 akipokea matibabu ya hali ya juu.
Mada Mheshimiwa Didmus haitageuka, ukweli ndo huo, lakini tutarejea hapa kwake Mheshimiwa Nyutu, manake anazungumza karibu ni mwandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wana yale ambayo wameibua, na nikawa nikifikiria wanasiasa husema hili na kesho wakasahau wakasema lingine. Ni jambo ambalo linastahili kuangaziwa kwa ndani kwa masuala ya akili.
Asante Liz, na nimewasikiliza ndugu zangu, marafiki zangu, Mheshimiwa Nyakundi na Mheshimiwa Didmus, na kwa makini sana, na jambo ambalo tunafaa sote tujiulize, je, ikiwa Rigathi Gachagua ana ugonjwa wa akili, ikiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameisha kisiasa, ikiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hana ushawishi wowote, ni kwa nini bunge la kitaifa hii leo wanakoketi ndugu zangu wawili hawa, bunge la kitaifa likasimamisha shughuli zote wazungumzie Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi Didmus anasema ni mgonjwa wa akili?
Didmus.
Rigathi Gachagua aliposema maneno kuhusu, alipotoa matamshi kuhusu wanamuziki, nilikuwepo katika mkutano huo. Na aliwarai tu akasema, kwa sababu na sisi hatujasema, na Rigathi Gachagua hajasema kwamba wanamuziki kumtembelea naibu rais aliyeko kitini, na ninapenda kumuita naibu rais aliyechaguliwa na Ruto, manake yule ni wa kuteuliwa, si wa kuchaguliwa. Hata kusema kuchaguliwa ni kupotosha Kiswahili. Naibu rais aliyeteuliwa na Ruto, hakuna mtu anayewazuia ama aliye na shida na wanamuziki kumtembelea. Ila shida yetu ni kwamba wale wanamuziki walipoenda pale, Japheth hapa amesema kwamba walipeleka tu malalamishi kuhusu shida zao kama wanamuziki. Lakini nataka Japheth akirudi hapa atuambie, je, kwa sababu waliimba wimbo wa Tutam, je, Tutam ilikuwa ni shida moja iliyowapeleka pale? Na kwa hivyo kilichomkasirisha Rigathi Gachagua na sisi wote ni kuona wanamuziki wetu wameenda pale kushughulikia masuala ya kisiasa, hasa masuala ambayo hayaambatani na haki za watu wengine. Na pili, tukabaki tukijiuliza, na umeuliza, kwa nini ni wanamuziki kutoka mlimani peke yake waliofika pale? Kwa sababu ikiwa wanamuziki Kenya wana masaibu, masaibu yale yatakuwa yanawaadhiri wanamuziki wote. Na utawasikia hawa wakisema, hata rais mwenyewe jana amesema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Kwa nini wakaita wanamuziki wa sehemu moja?
Labda
Lakini unipe fursa, labda sijui wapi, nizungumzie swala la Mheshimiwa Didmus la kusema kwamba Rigathi Gachagua ni mgonjwa wa kiakili, kwa sababu ni lazima Didmus atuambie yeye amemaliza majukumu yake ya ubunge, ikawa kwamba sasa amekuwa ni mtaalamu wa magonjwa ya kiakili mpaka, kwa sababu nasema hivi na namheshimu sana, tumekubaliana sisi hatutatusiana, lakini ikiwa anasema kwamba atalazwa kwa miaka 2, anaongea pale kama daktari. Na kwa hivyo lazima atuambie kama aliweza kusomea udaktari
Ni kitu na atajibu uzuri yako karibu nawe, lakini niruhusu.
vipi. Na pia tutazungumzia.